Tamasha letu kubwa linalojulikana kwa jina la Ladies First ambalo ni tunasema ni msimu wa tano wa tamasha hili. Tumeshafanya kwa miaka 4 mfululizo.
Already done 4 years.
Kwa mwaka huu tunafanya mara ya pili, lakini ni kwa sababu yale yaliyofanyika mwezi wa pili yalipaswa kufanyika mwaka 2022. Kwa hiyo ni kila mwaka huwa tunakuwa na hili tamasha.
We have done this second time every year we
Na tamasha hili limekuwa likifanywa likisimamiwa na Baraza la Michezo la Taifa, lakini chini ya ufadhili wa JICA.
This festival it used to be done by
Na tumekuwa tukifanya kwa kushirikiana na Chama cha Riadha, kwa maana eneo la utaalamu wa riadha wanasimamia watu wa Shirikisho la Riadha Tanzania kwa kushirikiana na vyama vyao vya mikoa, lakini JICA Tanzania wamekuwa wakitoa support kwa maana ya rasilimali fedha, na baraza pia limekuwa likichangia kidogo, lakini uratibu kwa ujumla wake tumekuwa tukiufanya sisi na JICA.
This event is organized by NSC, JICA, JICA Kenya funding The RT AT is
Mwasisi wa jambo hili ni Kanali Juma Ikangaa ambaye alipeleka wazo hili JICA na JICA wakalibariki, na ndo maana kwa miaka yote tumekuwa tukifanya.
Juma Ikangaa before he agenda then the idea to JICA and JICA agreed.
Na chanzo cha kufanya hivyo kama alivyozungumza ni kwa sababu ya ile nguvu kubwa iliyoko kwa wanawake Tanzania, na kwamba medali ya kwanza ililetwa na mwanamke, na sasa tunaona ipo haja ya kuendelea kuweka nguvu kwa wanawake, kwa sababu wakiwezeshwa kidogo wanafanya mambo makubwa sana.
That's why over the years we've been doing this. Ikanga was an athlete that was brought by women. Because we believe if we empower women in Tanzania, we can learn about technical activities of the event.
Tukio letu litafanyika kwa siku tatu mfululizo kuanzia tarehe 24, tarehe 25 na tarehe 26.
We announce that the event will be on 24th, 25th, and 26th.
Na tutakuwa na matukio mbalimbali. Tutakuwa na mafunzo this time ya ujasiriamali kwa wanariadha wetu na watu wengine watakaoweza kufika eneo lile, kwa sababu tunafahamu wachezaji wanacheza, lakini kuna muda unafika unastaafu kucheza, unafanya nini?
Educational that we know is training for women We want to inspire also athletes to learn about entrepreneurship, because when they retire and athletes, they can they do.
Tumeona tuwape na elimu kuhusu masuala ya ujasiriamali na ni kwa namna gani wanaweza wakajiokoa kimaisha hata baada ya kumaliza shughuli za kucheza. Tutakuwa na semina kuhusu masuala ya uongozi na namna gani wanaweza wakajisimamia, ambayo na yenyewe itatolewa na Profesa Okada kutoka nchini Japan.
Also teaching them about leadership and
Amekuwa akija kila mwaka akitoa semina mbalimbali na mwaka huu pia atakuwepo.
what entrepreneurship. So Professor Okada from Japan will be also leadership.
Lakini tutakuwa na tukio kubwa la kufungua mashindano yetu siku ya tarehe 25, na mgeni rasmi anategemewa kuwa Dr. Damas Ndumbaro, waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
The launching day will be on 25th.
Tutakuwa pia na viongozi mbalimbali akiwemo balozi wa Japan nchini Tanzania, lakini uongozi wa juu wa JICA Tanzania.
And the guest of honor will be the Minister of Sport, Ndumbaro.
Tutakuwa na wageni wetu kutoka katika jiji la Nagai ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwa karibu sana kwa exchange program pamoja na kutualika katika mashindano ya Nagai Marathon ambayo yamekuwa yakifanyika kila mara.
Ambassador of Japan in Tanzania, and the other officials from JICA and JICA
Kwa na hafla ya uzinduzi wa tukio hili itahudhuriwa na watu wengi sana, kwa sababu tumealika pia vikundi vya mbio za mwenda pole au jogging kutoka wilaya ya Temeke.
We expect a lot of people
Kwa hiyo tutakuwa nao pale na tutakuwa na burudani za sanaa, kwa sababu wanasema michezo na sanaa, burudani vinaenda kwa pamoja.
We expecting a lot of people during the launching day because we have invited joggers from different places in the country who will join, and we inviting all Tanzanians to come and join in the program of jogging and launching day on 26th.
Kwa hiyo tunawaalika Watanzania wote waweze kufika na kushiriki katika tukio hilo la ufunguzi pamoja na kushangilia wanariadha wetu watakapokuwa wanacheza. Kwa hiyo siku ya tarehe 26 pia tutaendelea na shughuli yetu ambapo kutakuwa na michuano ya mashindano mbalimbali yatakayofanyika pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
And we continue with the athletes competition at the Mkapa Stadium.
Na tunatarajia pia kuwa na wanafunzi wa kike wa shule za msingi na sekondari kutoka halmashauri ya wilaya ya Temeke ambao watakuja kwa ajili ya kushangilia na kusherekea mashindano kutoka kwa wadada zao au mabinti wenzao, na ili iweze kuwapa inspiration na wao waweze kufanya vizuri.
We expect to have ladies students from different schools in Temeke so that they can come and be inspired by the other ladies who are in
Baraza la Michezo la Taifa linaendelea kuwashukuru sana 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 JICA kwa mchango wao mkubwa wanaoufanya katika kuendeleza tasnia ya michezo na hususan kupitia tamasha hili la michezo la wanawake la Ladies First, kwa sababu tunaelewa kwamba uwekezaji katika michezo unahitajika kwa nguvu na tunaelewa kwamba tunahitaji kushirikiana wadau ili tuweze kupiga hatua.
NSC is appreciating JICA for its contribution in developing the sports industry, because we understand that financial support has to sport, and JICA always does for
Kwa JICA wamekuwa wakitupa support kubwa sana, lakini pia wamekuwa wakishirikisha wadau au makampuni mbalimbali ya udhamini ambayo yamekuwa yakitudhamini katika shughuli hii, na wenyewe pia tunawashukuru sana.
they also engage other advertising companies for sponsorship. This one is very generous.
Tumefanya kazi kwa karibu sana na Chama cha Riadha au Shirikisho la Riadha Tanzania ambalo na lenyewe limekuwa likitupa ushirikiano mkubwa kwa sababu eneo la utaalamu tunawategemea sana wao.
Also thanking Athletic Tanzania for being helping technical aspects.
Lakini pia baraza linaendelea kumshukuru sana sana Kanali mstaafu Juma Ikangaa kwa kutokuwa mchoyo na kuona hii ni fursa ambayo anaweza akaihamishia kwa vijana wengine wa Kitanzania.
And NSC is also appreciating Juma Ikangaa for coming with this idea to
Na kabla sijahitimisha, basi niseme naomba nitoe wito wangu kwa Watanzania wote walioko Dar es Salaam.
Before concluding, I would
Naomba tuhamishie mapenzi yetu katika mchezo wa riadha pia.
like to invite people around Dar es Salaam and nearby places
Ni mchezo ambao ni mchezo wenye mvuto wa kipekee. Ni mchezo ambao duniani kote sasa hivi watu unawalipa.
to come and witness other
Kwa hiyo tukionyesha mapenzi ya dhati katika mchezo huu, tutawatia moyo vijana wetu ambao wanashiriki katika michezo.
women athletes.
Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi eneo la Benjamin Mkapa pale kuanzia tarehe 24, 25 tutakuwa uwanja wa Uhuru na tarehe 26 tutakuwa uwanja wa Benjamin Mkapa tena.
Come, if the good number come, then it will give inspiration our athletes Competed in other
kwa lengo la kuwashangilia na kuona vipaji vya watoto wa kike wa Kitanzania ambao wamekuwa wakijitolea na kujituma katika shughuli ya mchezo wa riadha.
They are so happy to see how talented the ladies are.
Burudani zitakuwa za kutosha, tuwaalike na kuwaita, lakini pia na makampuni ya wadhamini ambayo yanataka kutuunga mkono pia yanakaribishwa sana.
There will be some other entertainment. Also.